Wamewezaje na Godfrey Kitoki.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Wamewezaje, kipindi ambacho kinatoa fursa kwako wewe msikilizaji kujifunza kwa waliofanikiwa kiuchumi, kijamii, kisiasa na kibiashara zaidi. Leo nipo na mgeni wangu, mmiliki wa makampuni ya MeTL na klabu ya Simba, Mohammed Mo Dewji. Atatueleza yeye ameanzaje, amewezaje mpaka kufikia alipofika. Tunaona Mo ni kijana mdogo ambaye ana mafanikio makubwa. Amezaliwa mwaka 1975 lakini mafanikio yake hayaendani na umri wake. Atatueleza yeye amefanikiwaje, alianzaje na nini siri ya mafanikio yake. Mohamed, Mtanzania anataka kufahamu ni nini siri ya mafanikio yako.
Siri ya mafanikio ni kuhangaika. Unajua biashara ni mimi naanza asubuhi, naanza kazi asubuhi saa 12 na huwa namaliza kwenye saa 2 mpaka saa 3 usiku. Kwa hivyo it's ni hard work, hiyo ni ya kwanza. Lakini la pili kwamba mimi nimeanza kufanya biashara nilikuwa mdogo sana. Huwa nikirudi kwenye likizo kutoka Marekani, babangu alikuwa ananifanyisha kazi, huku ndugu zangu na marafiki zangu walikuwa wanacheza mpira. Kwa hiyo nimeanza kufanya biashara nikiwa mdogo sana.
Naam, tunaona kumekuwa kuna changamoto kubwa za mitaji kwa wafanyabiashara na hasa mabenki. Kumekuwa na usumbufu mkubwa wa utoaji mitaji kwa wafanyabiashara au hata mikopo kwa wafanyabiashara. Hili likoje kwa upande wako?
Unajua na mimi mwenyewe nataka nianzishe microcredit bank, yani kuweza kutoa mikopo midogo midogo kwa wafanyabiashara. Sasa hivi kuna benki nyingi sana zimezidi. Ukilinganisha na mwaka 1998 nilirudi kutoka Marekani, benki zilikuwa kidogo sana. Kwa hiyo nimeanza kutafuta hela kutoka benki za Afrika Kusini.
Vijana wengi wanaomaliza chuo kikuu wamekuwa wakihitaji kutumia mawazo yao au elimu ya ujasiriamali ambao wamejifunza kutoka vyuoni, lakini mawazo yale ya kibiashara yanakwamishwa na mitaji. Je, unaweza ukawa na wazo la kibiashara na usiwe na mtaji ukafanikiwa?
Ndio, unaweza. Kwa nini? Unaweza kumtafuta mtu ambaye labda atakuwa na hiyo capital na wewe utakuwa na hiyo experience, mkubaliane, muingie kwenye joint venture na mfanyikishe biashara. Lakini pia unaweza kukopa hela.
Tunaona Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akitembea na sera yake ya Tanzania ya viwanda, na hilo umekuwa ukilitekeleza kwa nguvu zote na kwa bidii kabisa. Je, ni nini malengo ya makampuni ya MeTL kutoa ajira kwa Watanzania?
Mimi nimefurahi kwamba tunaajiri watu 24,000 na Mungu akitujalia mpaka 2022 revenue zetu zitakuwa dola bilioni 5 na tutaajiri watu 100,000.
Tunakushukuru sana Mohamed Mo kuwa nasi siku hii ya leo. Asante na karibu tena tutakapokuhitaji. Tunahitaji ushirikiano wa nguvu zaidi, kwa sababu hii ni elimu ambayo inaweza kumsaidia Mtanzania kuinuka kutoka sehemu alipo mpaka kufikia pengine wewe ulipo, pengine na kukuzidi, na ndilo lengo la rais. Alisema anahitaji aache mabilionea wengi. Kwa hivyo mabilionea wanapatikana kutokana na elimu ambayo inapatikana. Ulikuwa na mimi Godfrey Kitoki ambaye nimekuandalia kipindi hiki nikiwa na producer wangu Mnette the Sun. Mpaka wakati mwingine, asante.
Wamewezaje na Godfrey Kitoki.